Say hi to my friend.
Hello guys.
Hello guys, Uncle is here.
Yeah.
Yeah.
Subscribe my channel.
Uncle. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, na wewe kama ni mgeni basi hakikisha unaweza kuangalia sehemu za nyuma zilizopita, maana hii story yangu hii ni story ya maisha yangu ilinitokea, na ipo kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya leo ya 16. Kwa hiyo kama hujaziangalia zilizopita, nenda kwenye chaneli yangu mwanzoni kabisa, angalia kwenye playlist. Ukienda kwenye playlist nilivyotekwa, basi playlist yangu ya nilivyotekwa na Wasomali, utaweza kuona mfululizo wote wa story kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 16 tuliyofikia leo guys. Na leo basi sina maneno mengi sana. Anyway, tu niwashukuru watu wote mnaonitumia message kunipa moyo, mnaonitumia message mnaambia tumeangalia dada story yako, tumefuatilia, watu mliopo Ulaya, watu mliopo sehemu mbalimbali, nasemeni asante sana kwa kuwa na mimi muda wote, kunifuatilia, kunipa pole, kunipa mawazo, kujadiliana na wale mnaotaka movie. Movie ni project kubwa kidogo kuifikiria kwa sasa, kwa sababu hii project inahitaji pesa nyingi sana kama itakaifanyike kama ilivyokuwa au so inahitaji hela nyingi. Kwa hiyo kwa sasa hapana, sifikiri hicho. Kwa sasa nafikiria tu kuweza kuihadisia YouTube ikakaa hapa kama ukumbusho, kwa sababu siku zinazidi kwenda, watu mambo yanakuwa mengi, kuna vitu nitavisahau. Kwa hiyo ninavyohadisia hapa kidogo nakuwa nimeshaisave kwa njia hii ya YouTube kwa namna moja au nyingine. Anyway guys, so karibuni sana leo sehemu ya 16. Guys, nilipoishia sehemu iliyopita ni kwamba ndio pale tumefikia sehemu ambayo wale Wasomali pamoja na wenzetu wameteka meli kubwa sana. Hiyo meli inaitwa MSC Panama. Jamani, ni kama nilivyowaambia ni bonge la meli. Meli hilo yani lina swimming pool, lina kila kitu, na yani ni meli kubwa ambalo siwezi hata kulielezea kwa sababu ni cargo ship. Yes. Kwa hiyo baada ya wale watu kuteka, kuwateka haikuchukua muda mwingi, ila ilichukua muda mwingi kuweza kuwa control watu kama nilivyowaambia, kwa sababu watu wanakuwa sehemu mbalimbali, na wakishaona tena mambo ya utekaji, basi watu wanakuwa wanajificha huku na huku na huku na huku na huku. Basi kwa hiyo watu wakateka, kwa hiyo wakafanikiwa. Ilichukua muda kwa kweli, ilichukua muda takriban kama masaa matatu manne hivi, kwa sababu iliteka kama jioni jioni, baki kigiza kabisa kimeingia. Kwa hiyo kigiza kimeingia sasa, usiku usiku sasa ndio tunaona sasa, sisi tunaona sasa bonge la meli, kwa sababu walivyoiteka ilikuwa ni mbali kidogo na sisi, unaona, lakini ilikuwa inazunguka hivi kwa sababu captain haendeshi, captain anatafuta njia ya kujisave na watu wanatafuta kujisave. Kwa hiyo kunakuwa hamna mtu anaendesha meli, kwa hiyo meli ikawa inazunguka inazunguka, basi tunaiona kabisa kwa mbali, mkonga wake juu kabisa tunauona, lakini kadri ilivyokuwa inasogea inasogea, baadaye mpaka walivyomaliza, mpaka walivyoteka sana kuamuru Wasomali kuamuru wale watu kwamba wawafuate wao wanapotaka kuwapeleka, basi ile meli ikaanza kusogea kutukaribia kimeli chetu sisi guys. Yes. So yote hayo yakiwa yanaendelea, kama nilivyowaambia kwamba sisi tulikuwa tumefungiwa kwenye vile vyumba vyetu vidogo vya kulala, tulikuwa tunachungulia kwenye vidirisha vidogo kama hivi, nimwambieni hivi hivi, tunachungulia, tumejifungia, wenye kuomba wanaomba, wenye kusali wana, kila mtu anafanya la kufanya. Kwa hiyo sasa, na kama nilivyowaambia, tuliahidiwa kwamba tukiteka meli tunaachiwa, na mpaka mtoto wa bosi alikuwa kwenye safari hii ya kuja kuteka meli, tulikuwa naye mle ndani, alikuwa amekuja na yeye basi. Kwa hiyo ile meli baada ya kutekwa, ile meli ikasogezwa kabisa mpaka karibu na sisi kiasi. Sisi hapo hatuelewelewi, yani huku kwenye meli watu wanafurahia, nakwambia big ship, big ship basi. Kwa hiyo baada ya wale kuwasiliana na hawa, kwa sababu meli zikiwa karibu kwa karibu zinakuwa zinapata mawasiliano. Yes guys, kwa hiyo ile meli zikasogea huku karibu na sisi. Basi baada ya kusogea, niliwaambia kwamba kumbukeni kabisa kwamba tueli kama tunaachiwa basi. Kwa hiyo sisi tunaanza kufurahi sasa, tunajua sasa tunaachiwa basi. He! Mwenzangu, tuliachiwa. Mimi sijaiona.
Sijaona watu wa ajabu kama wale, kwa sababu walivyoteka ile meli wakaisogeza. Kwa hiyo sisi tukaanza kuuliza pale sasa, hatuelewi, tunaona tu watu wanatoka kwenye viboti hivi wanapelekwa kwenye boti kubwa, wanatoka kwenye boti kwetu wanaona kule, huku wakaachwa kama Wasomali. Ni kwamba na wao waliahidiwa kwamba vitu watakavyoiba wataachiwa wao, watapewa basi. Kwa hiyo sasa wale watu wakaondoka, watu wakaenda kule. Baada ya hapo tukaona usiku huo sasa ile meli daka wakaichukua wakaifunga pale mbele ya meli yetu sisi, ikafungwa. Umeona bwana? Sasa sisi hatuelewi nini kinaendelea mpaka muda huo bado tuko ndani mle. Na tumefungiwa basi. Basi baada ya kufungiwa sasa mle ndani watu mbona meli yetu inafungwa, meli yetu inafungwa, meli yetu inafungwa, meli inafungwa, kulikoni? Jamani? Yaani mimi sijaona kuona watu wasaliti kama wale. Watu wametuambia kabisa mkikamata meli mnaondoka, lakini kukamata tu meli imefungwa kamba ya meli yetu, ndugu yangu. Hey. Maana tukashangaa ghafla ile meli kubwa injini imewaka. Safari ikaanza kurudi tena Somalia. Na mbaya zaidi hii meli inakimbia. Sijai kuona. Yaani nakwambia tukaanza kuona, nakwambia meli inaanza kukata mawimbi, inavutwa kwa sababu this time meli yetu ya kutembea kabisa inavutwa sasa na ile big ship. Mwendo speed kila ile wa big ship. Yaani hawa watu mimi sijaona. Yaani sijui walikuwa wanatuwazia nini, kwa sababu yaani ile meli wanavuta meli kwenye maji azifu kama gari bovu. Sijui, I don't know, mimi sio mtaalamu wa magari na mambo ya barabarani, unavyovuta barabarani meli, lakini naelewa kabisa kile kitu kilikuwa pia ni dangerous, lakini I don't know, sijui. Basi ile meli yetu ikapigwa kamba ndugu yangu, likafungwa likamba, ikaanza kuvutwa. Mbaya zaidi walivyokuja sasa kuchukua watu wale viongozi baada ya kuiteka ile meli, kapteni wetu naye kwa kumlazimisha wakaanza kumchukua naye wakaondoka naye, kumbe naye yuko kwenye big ship captain. Sisi tuna habari. Unaona? Basi sasa si huku ndani tukaanza kuhangaika, jamani tunafanya nini? Meli yetu inavuta Somalia, inapelekwa tena Somalia. Sisi tufanye nini? Tufanye nini? Jamani kapteni yuko wapi kapteni? He? Yes guys, basi. Kwa hiyo kapteni hayupo. Na kapteni hapo alikuwa mimi rafiki yangu sana mpaka dakika hiyo, kwa sababu kama nimewambia nilipopewa simu pia nikampelekea kapteni, na kapteni naye mambo mengi tunaongea na nini, muda mwingine tukiwa hamna lolote kumetulia tunaongea mimi na yeye kapteni, kwa tuko yani tushakuwa marafiki sana sana sana, sijui hata niseme nini. Kwa hiyo kitendo cha kapteni kwenda kule na mimi sikuelewa kwamba ameenda kule kajipeleka tu mwenyewe, labda kaenda kataka kwenda au kajipeleka kule kalazimishwa hivyo, nilikuwa sijui. Kwa hiyo tukawa najua tukaenda. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikasirika. Sio mimi na baadhi ya watu kwa wamekasirika. Hatukujua kumbe ilikuwaje upande wa pili basi. Kwa hiyo wale wenzetu pia waliotekwa wako kule. Kila kitu wako kule. Basi sasa huku sisi kumbukeni muda huo wote tunakula wali mkavu na maji tu. Yaani hiko ndio kilikuwa chakula, hamna kingine. Haya, mgonjwa sasa yule nilikuwa nimwambie ni kwa kweli mgonjwa sasa alikuwa ana hali mbaya yule mdada. Nadhani sijamuongelea muda mrefu, lakini nashukuru mnakuwa mnanikumbusha kwenye comments. Endeleeni kunikumbusha hivi kama nasahau kitu. Yule mgonjwa alikuwa ana hali mbaya sana yule mdada. Niliwaambia wakati tunatoka safari, tunaanza safari, kuna mdada alikuwa analia Mkomoro. Yeye alikuwa ni mgonjwa, ana matatizo kwenye kizazi na alikuwa anaenda Tanzania kwa ajili ya kufanyiwa operation. Na wakati tunaanza safari alikuwa ni mtu anatembelea hivi kabisa. Hivi. Unaona, anatembea hivi kabisa. Unaona? Kwa hiyo alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo sasa yule mgonjwa alikuwa hana hali nzuri, lakini anafanya nini? Ndio hivyo, naye alikuwa na mimi muda mwingine namwangalia mpaka namuonea huruma maskini. Lakini ndio hivyo, alikuwa naye jikaza na maombi, mtu wa kuswali sana wa Komoro, niombe watu wa kuswali, basi anaswali na nini hivyo na ni basi hivyo hivyo, atafanya nini sasa? Ndio tu katika situation atafanya nini sasa? Wale tuna toka mwanzoni naye walikuwa wanajua kwamba mle ndani kuna mgonjwa, walikuwa wanaelewa kuna mgonjwa, kuna mwanafunzi, mimi hapa wa chuo, kuna nani na nani, walikuwa wanaelewa basi. Kwa hiyo sasa kumbukeni, na yule mkaka alikuwa anataka kuniwekea mimi ule mzigo wake wa madawa, mwenyewe naye alikuwa naye kwenye meli ile kule mpya. Umeona? Na yeye alikuwa anajua tunapoa mtaa, kumbe anajua alipoa mtaa, amejiandaa mwenyewe, alibambikia mimi mzigo wake.
Naye amesekwa kule, anapelekwa sasa, haelewi. Yes guys, kwa hiyo baada ya kuanza kuburuzwa, kuvutwa sijui na kamba, kuburuzwa kuelekea tena Somalia, muda wote huo yani tukawaza tumeshakata tamaa, yani tumekasirika, sio tanieleze vipi. Sasa muda huo pia huku nyumbani hali ilikuwaje? Leo nina exclusive, kaka yangu binamu yangu ataongea, ameshaongea, msikilizeni aelezee na yeye kwa upande wa nyumbani hali ilikuwa vipi. Karibuni
Naitwa Peris Peter. Tatizo ambayo ilimkuta dada yangu. Dada yangu anaitwa Devota, alimaarufu Mama Franjo. Dada tukaja tukapata habari kuwa ya kwamba wametekwa na Wasomali. Aisee, hiki kitu kilituumiza sana. Sio mimi tu, familia nzima pia na majirani, haswa mama yake ambaye ni shangazi yangu aliumia sana, kwa maana alikuwa hana raha, alikuwa akikesha usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu, akikesha kwenye makanisa ya kina Gwajima na wachungaji wengine, ili mradi tu mwanaye aweze kupona. Kusema kweli, kitendo kilituumiza sana, sitoweza kukisahau katika maisha yangu. Basi tulikaa tukimwomba Mwenyezi Mungu, tukisubiri tuone nini mwafaka wake jinsi utakavyokuwa. Mama yake alihangaika sana, alianza kwenda serikalini mpaka Ikulu kwenda kuomba tu msaada ili mradi mwanaye aweze kupona. Kusema kweli, mama yake alihangaika sana, lakini hatukupata msaada wa aina yoyote.
guys. Kwa hiyo hivyo kwa kweli toka nilivyotekwa mpaka kufikia muda huo hakuna ambalo zuri au hali nzuri waliojisikia nyumbani. Hali ilikuwa muda wote ilikuwa ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, kutuombea, kutuombea, ndugu zote, ndugu wote wa kila familia, kutuombea, kutuombea, kutuombea. Yes guys. Kwa hiyo sasa baada ya sisi kuanza kuburuzwa kurudi Somalia sasa ule usiku, kumbukeni kapteni wamemchukua pia. Na hisi labda kwamba labda walihisi wakimwacha sijui tutatoroka, I don't know, sijui wenyewe. Basi yani ile meli ilikuwa inavutwa, Michael, sijaona. Yani sisi tulitumia karibia sijui wiki moja si kufika pale katikati ya Tanzania na Komoro, kurudi sasa kutoka Somalia, maana turudi tena bahari ya Tanzania na Komoro, hapa hapa katikati hapa ndio tuliteka hiyo meli nyingine ya MSC Panama, hapo hapo maeneo yale tulitokewa sisi pale. Umeona pale ndio ilikuwa junction, kwa sababu pale ni junction ya meli zote, kwa hiyo ndio hapo tuliteka ile meli. Kwa hiyo sasa na hii ya pili tuliteka, lakini sasa kurudi Somalia nilienda faster, yani sijui nikwambieje basi. Kwa hiyo sasa huo usiku sasa huo baada ya kutekwa tuko disappointed, tumekasirika, tumenuna, yani kila mtu kakasirika. Mimi nikasema wewe nende jikoni, nilikuwa naenda kupika sijui kitu gani sikumbuki. Basi nilikuwa naenda jikoni kupika, lakini basi na nilikuwa nishazoea, walikuwa wananiruhusu mimi wa Somali kama nilivyowaambia, walikuwa ni kama marafiki maadui, lakini ndio marafiki maadui basi. Kwa hiyo nilikuwa naenda jikoni napika sometime au mpishi nampa yule tombo Hussein ananipikia kila basi. Haya. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia jikoni. Kuingia jikoni nikaingia vizuri, nikaweka chakula changu hapo, nilikuwa napika, nikawa najipikilisha mwenyewe basi. Sasa wakati najipikilisha kuna kimsomali kidogo kidogo tu kivulana, yani katika wote kale ndo kadogo kanaitwa Isa. Yaani kale ndo kadogo, sijui nikwambie, yani kadogo sawa na mimi tu, kalikuwa sawa na mimi tu, umbo langu namaanisha kwa umbo, lakini kenye kalikuwa kembamba zaidi, alikuwa kembamba, siwezi kuelezea basi. Sasa kale Kaisa akakuja jikoni. Kavuja jikoni, kamkuta mimi napika. Kamfanya Rozi, Rozi. Pu, pu, akapushi ile chakula ninachopika mimi. Anapushi hivi. Afu anataka abandike kunde zao, kwa sababu Wasomali waga wanakula usiku.
Wali wao ule mchele wanachukua na makunde yao, changanya umo umo, masukari umo umo, changanya basi wanapika basi. Kwa hiyo yeye akaja mle jikoni, ananiona mimi napika, nimeweka pale sufuria yangu jikoni napika, nipo pale kanikuta, alafu anaipushi ile sufuria pu, mimi nikamwangalia, afu kumbuka sasa tushakaa muda kidogo, miezi sijui miwili mitatu, kwa hiyo hata ule uoga kidogo ushatoka. Sasa mimi nakiangalia, afu alikuwa hajabeba bunduki. Basi mimi nikakiangalia, mbona kijitu chenyewe kama mimi tu ni kijitu chenyewe hakijai hata mkononi, afu kinataka kunizingua hapa. Basi kielewi. Basi bwana nikakifanyia ubabe bwana. Basi bwana. Kwani mimi nimekiangalia sikimalizi. We vipi? Nikaanza kumletea ubabe. We vipi? Mimi sinapika hapa. Unaona? Nai nai nai, Rozi, Rozi. Oh. Ananionyeshia nitoe. Mimi nikamwambia vipi mimi napika hapa vipi? Somali, Somali, Somali cook. Somali cook, Somali cook. Anamaanisha kwamba wanapika, anatakiwa apike chakula kwa sababu yeye ndio alikuwa mpishi wao. Alimaanisha kwamba anataka apike chakula cha Wasomali. Mimi nikamwambia wewe vipi wewe bana, hebu niache. Yaani nikawa kama nimempush hivi. Umeona? Akamwambia yes, akamwambia Rozi wewe vipi wewe? Akataka aanze kama kunishika. Unaona? Kama vile mtu anataka anishike, yani mtu anataka kunishika. Unaona? Anataka nishike. Sasa nikamwangalia wewe vipi? Yaani kabadilika, yaani anabadilisha gia. Umeona? Maki nimemwona kabisa kaanza kuangalia. Alafu kaangalia ukaona hamna mtu, anataka aanze kunishikashika. Kwa sababu tunajua tulikuwa tushazoea na muda mrefu tunaongea, kwa hiyo akawa anaona kama si mimi mtoto, yani sio kwa ananionaje mwenyewe. Basi anataka aanze kunishika. Nikamwambia wewe vipi wewe, nikamsukuma sasa ile kiukweli sasa. Nikamwambia wewe vipi wewe? Yaani kitu chenyewe kinataka kunibaka, yani kitu chenyewe yani hakijai hata mkononi. Unaona? Alafu bahati nzuri au bahati mbaya, hapo alipo hana hata bunduki. Unaona? Maki nimekiangalia juu mpaka chini, hata bunduki hakina. Alafu anataka eti anibaki kwa sababu kule ni kubakana. Tumezoeana ndio, lakini mimi na wewe hatujuani, yani sielewi. Umeona? Basi nikampushilia huko mbali. Baada ya kumpushi mbali, au akasirika. Rozi, Rozi, unanipushi mimi, unanipushi mimi, unanipushi mimi, eh? Ngoja, ngoja, akapanda juu na kumwambia, mimi simuelewi vipi. Na mimi nilivyoona hivyo amekimbia juu kwa Wasomali zake, na mimi nikatoka nikaingia zangu jikoni, nikaingia zangu chumbani, nikaacha hata kupika kwenye, nikaingia zangu kule jikoni. Jamani, jamani, baada ya dakika mbili kwanza kaenda kule juu, akaenda kuwadanganya sijui wenzie, kawadanganya vitu gani. Akatoka huko juu na Msomali. Akatoka kwa Msomali mwingine na yeye akashuka mpaka chini. Anaongea Kisomali, hata mimi sielewi anaongea vitu gani pale. Watu wote wamejaa mle ndani. Unaona? Maana waliniuliza Rozi vipi? Nikamwambia huyo Isa, kaisa kwa leo anataka kunibaka. Unaona? Mimi nimekapushi tu kwa sababu kenye kembamba kadogo. Nimekapushi hivi basi kameweza kunifokea sijui nini, kama kimbilia juu huko. Sasa hivi atakuja basi. Akaja na kuambia kweli huyo Isa na mwenzie, mama yangu we. Huyo Msomali mwingine alikuwa amekatika sikio. Mama yangu, yani huyo ni kichaa. Amekatika sikio na vidole, kitu kama hicho nafikiri. Na video. Jamani huyo Msomali ni kichaa, Mungu wangu we. Unajua kichaa, afu ni huyu ndio alikuwa katika Wasomali wote sina mazoea naye. Kwanza ongeaje ongeaje. Hata meno yake kuyaona yani vigumu. Alikuja na kuambia kutoka huko, wamekuja huko juu, wamekuja na bunduki. Sasa nakwambia, we are killing you, we are killing you, Rose. Wewe unafanya nini? Unafanya nini? Nikamwambia nataka kufanya nini vipi? Kabadilisha kumbe maneno. Kumbe kasema eti mimi nilikuwa nimejificha chooni, eti nilikuwa nataka nitoroke. Sasa natoroka, kumbuka tuko baharini, meli inaenda kwa spidi, alafu tunatoroka, tunatoka vipi? Kumbe hivyo ndo kadanganya wenzie. Basi yule naye alivyokuja pale hata kuuliza swali hakuna. Kafika pale nakwambia tunakuua, nakwambia neko kile bunduki, nakwambia mimi nimekaa pale juu ya hiki kitanda, kwa hiyo kile kitanda nilichokwambia nilichokuwa nakaa mwanzoni, nimekaa hivi juu. Yaani nakwambia na yani nasema huyu kicha, yani najua nishakufa kwa sababu hata hivyo yani sikuwa naogopa sana kwa sababu ni kitendo cha mimi kuwa tu kwenye meli mle tayari nilikuwa najihesabia mfu. Yani siku yani matumaini yale ya kuja kukanyaga tena dunia, kukanyaga tena ardhi tulikuwa hatuna.
Unaona, na tuliahidiwa kwamba tunarudi tutakamata meli tunaachiwa, lakini tumekamata meli ndio kwanza tunarudishwa Somalia. Kwa hiyo matumaini yale ya kuja tena kukanyaga ardhi hiyo ilikuwa tena hakuna. Kwa hiyo hata hiyo roho tena uoga tena ilikuwa kama imetoka imeisha, haipo, yani nilikuwa sijioni kama ni mtu tena. Umeona? Kwa hiyo anakwambia na kibunduki, nakwambia wewe unachezea sio Somali. Sijui sielewi hata kwa anaongea. Ya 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 ya. Kwa Kisomali wewe na kwa kale Kaisa, ya ndio Kaisa kapo pembeni yake Kaisa. Nakwambia watu wote wakina mzee Paul, wakina Mr. John, nakwambia wote kwambia wametoka, please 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 forgive her, forgive, please please forgive her. Msamehe msamehe msamehe, nakwambia msamehe msamehe, nakwambia watu wote nakwambia wamenuka pale. Wamenuka kwambia wananizingira mimi. Mimi nimekaa tu namwangalia. Kwa sababu najua kabisa alichoambia yule sio kweli, kaambia uongo. Unaona? Yeye alitaka kunibaka mimi. Kwanza kaanza fujo za chakula. Kaona mimi simuelewi, kataka kunibaka. Kaona mimi ndo kwanza nataka nampush, nataka nimpige bonge la kibao. Yaani nimempusha ni hiki kiwiko huko nakwambia, kwa sababu kembamba, yani hata mkononi akajai. Unaona? Nimekapushi kaenda kule kaenda kudanganya, oh Rozi sio nenda kudodo. Sielewi hata kadanganya vipi. Umeona? Basi. Huyu sasa amekuja, ilitakiwa niulize, unaona, kwamba Rozi imekuwaje? Au kitu gani kimetokea? Kwa sababu mimi tayari yule Hasani, yule rafiki yangu alishaniambia kwamba kwa sisi kwa meli hii yetu, kwa hii kundi, kwa sababu pale niliwaambia kuna meli nyingi sana Somalia. Sheria zetu ni kwamba kwa sisi, lakini kwa grupu, kwa sababu pale kuna grupu nyingi nyingi, unaona. Kwa grupu yetu sisi haturuhusiwi kumbaka mtu. Unaona? Basi, yani hiyo ni forbidden. Yaani mtu asije kudanganya sio nani nani nani. Na yeye alikuwa ananiambia hivi kwa sababu anataka niliwaambieni. Kwa hiyo alikuwa ananiambia hivi kusudi mtu mwingine asije kafanya nini? Asije akanidanganya labda oh sio nini na nini, nikakubali kubakwa nikizania kwamba ndio nani yao sheria zao. Hapana. Basi. Kwa hiyo sasa ndio hivyo basi. Mambo yote yanaendelea haya, meli inazidi kuvuta spidi usiku wa manane huu tunazidi kusonga kuelekea Somalia, kuelekea Somalia. Kumbuka tumeshageuzwa mpaka muda huu hatujaambiwa chochote kuhusu kwa nini tunarudishwa Somalia au tunarudi Somalia inakuwaje, hatujaambiwa chochote. Unaona, basi ameshatugeuka, kapteni wetu amechukua, hatuelewi. Basi matukio kwa yanaendelea basi. Kwa hiyo yule akaja hapo akabembelezwa bembelezwa, yule nakwambia amekasirika, nakwambia yani mimi nimeshangaa. Amekasirika, mimi nashangaa kwa nini akasirika bila kuniuliza mimi kitu gani kimefanyika. Umeona? Basi mimi nikawa wale wote, kwa hiyo nilikuwa nishawaambia, nimewambia kwamba yule Isa atakunibaka. Mimi nimemkunguta, kwa hiyo sielewi kaenda kufanya nini, sielewi atakuja watanifanya nini. Basi kwa hiyo yule wakarudi wakaondoka baada ya watu kuwabembeleza na nini na nini, wakaondoka zao juu. Mimi nikajua yameisha, mama yangu. Bwana bwana haijaisha bwana. Kumbe kwa wale watu waliobakishwa kuna kiongozi wao aliachwa pale, Msomali mwingine. Basi alikuwa amelala muda ule mambo yanatokea. Kurudi kule juu, ule mtu akawa ameamka, mama yangu, akaanza kumhadisia. Wamhadisia uongo, sijui wamhadisia vitu gani mimi sielewi. Mpaka dakika hii, mpaka leo, mpaka kesho mimi sielewi. Basi baada ya pale kumhadisia yule mtu akasema kamwiteni Rozi aje huku juu. Mama yangu we. Nimekaa najua ameisha ndugu yangu. Naona baada ya muda mchache Msomali mwingine anakuja, Rozi, Rozi, come. Come, come, come. Soga, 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 soga. Soga, soga, soga. Basi mimi nasema leo huku sijui nitaenda kufanya vitu gani, Mungu wangu. Kumbukeni huko juu niliwaambieni kwenye mwanzoni naanza kupo wazi. Umeona? Kupo wazi, yani sehemu ya kukaa hivi. Alafu juu ndio kuna ile bao limeziba. Kwa hiyo wale wameweka mkeka kabisa pale, wanakaa wenyewe ndio wanakolala na wanakula milaa yao na nini, milaa sijui hii na maziwa yao ya baridi ndio wanakula, ndio kijiwe chao ndio kula basi. Ndio naitwa ndio wamejaa Wasomali hivi, yani kote huko juu ni Wasomali watupu. Yani huko tukwasia turuhusiwi kukanyaga juu. Sisi ni chini tu kule. Juu kukanyagi huko juu ni wao tu basi. Kwa sababu juu kule kuna mabunduki unakuta yamelala tu hapo, yamelala tu pale, wamelala. Kwa hiyo tuko haturuhusiwi kukanyaga. Mimi hata kama nilikuwa na shida kwenda kuomba maziwa, naishia kwenye ngazi, napanda kwa sababu zile ni ngazi. Unapanda, unasoma kule mbali, unaongea shida yako. Basi. Haya. Nikaambiwa Rozi njoo kule juu, basi nikaenda mpaka kule juu. Jamani, kufika tu yani pale nafika tu pale juu, yani ndio nimepanda zile ta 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 ta. Ile kufika pale juu tu yani Yani sijakaa, sijaulizwa, kama narudia tena, sijaulizwa upande wangu mimi nini kilitokea. Sijaambiwa chochote. Kitendo cha mimi kufika pale juu tu, yani nikasikia hivyo. Alichukua kitu gani nimesahau, sio alitumia kitu gani, sijui waya, sijui kitu gani, sikumbuki, lakini walitumia kitu kama kirefu, sio fimbo, something like wire, kama waya hivi. Kumbe muda wote huo walikuwa wanajipanga wachukua waya. Jamani, sijui ni waya, sio mkanda wa suruali, sikumbuki. Yaani ile ninafika na kanyaga tu pale juu, nitegemea nitaulizwa sasa Rose imekuwaje, niongee na yule kijana wao anayeongea. Ndugu yangu we. Kumbe I was expecting too much, oh, too much. Yani I was expecting too much of them. Basi nilikula mkanda na kwambia nafika tu ilikung'utwa kung'utwa kung'utwa. Aise, nilipiga kelele yani uko chini sasa, yani ndo wakaishiwa nguvu ya kusikia ile makelele, nakufa, nakufa, nakufa. Yani kule chini nakwambia, yani ndo walichanganyikiwa wote, yani kutoka nje wanaogopa, Mungu wangu, kutoka nje wanaogopa kuja kunisaidia, kule ndani kukawa hawajui nini kinaendelea. Mungu wangu, yani sijui nisemaje. Kanitandika nakwambia, anaongea yule kaka, sielewi hata anaongea kitu gani, mimi sielewi. Anamtandika tu, anamtandika, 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 anamtandika. Basi nipo chini, yani ile kunitandika tu nimeenda chini. Umeona hapo chini, kwa sababu nimesimama, kanitandika, ni dodoka chini, tandika, tandika. Uzuri sana nilikuwa nimevaa suruali siku, nilikuwa sijavaa labda sketi au gauni, nilikuwa sivai sketi gauni, nilikuwa muda wote navaa tu suruali. Pia suruali nilikuwa ni beta kwangu. Alafu kumbukeni muda wote huo tulikuwa tumeambiwa tuvae ile ninja. Umeona he? Kwa hiyo ninja ile wakati waka baadaye kusema it's okay, it's okay. Kwa hiyo lakini nikawa still navaa kanga kwa sababu suruali zenyewe nilizokuwa nazo ndio hivyo vimodo, sio vinini vinini, unaona. Alafu pale wanaume wamejaa na mwenyewe wa Somali, watu wenyewe ndio watu wenyewe hivyo. Unaona? Kwa hiyo obvious ilikuwa sio kitu salama kwangu kuvaa hivyo. Unaona? Kwa hiyo nikawa navaa suruali, navaa zangu na kanga basi. Haya. Kwa hiyo ndio ilikuwa bahati yangu. Basi tandika, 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 nakwambia, I say. Mimi na chini, mimi narudi zangu mpaka chini. Wewe Florence vipi? Are you okay? Yaani ile kuniona kwanza ile tu nimeingia tu ndani ya, wakasema asante Mungu, huyu mtu hajafa basi. Mengine yote pote ile habari yaumie nani basi. Na mimi nikatoka nikakaa zangu pale. Walizika. Walizika wapi? Dakika mbili kaja Msomali tena mwingine tena watatu. Kaanza tena kuongea nakwambia ya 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 ya. Sijui anaongea vitu gani mimi sijui. Ongea ongea mimi nikasema mimi. Ah, no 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 no. Akaniambia wamenipiga marufuku kutoka nje. Yeah, nakumbuka. Yeah, akaniambia kuanzia saa hizi uruhusiwi kutoka humu ndani ya chumba chako, uruhusiwi kutoka. Basi. Kasema yani ungejua kwanza mimi mwenyewe sitaki hata kutoka huko nje kuona nyinyi Wasomali nisingesema. Sitaki kabisa ni mwenyewe. Basi mimi sitaki, sikutaka hata kuongea, lakini watoto walikuwa wanajua nini kimeendelea mle ndani, kwamba yule mtoto alitaka kunibaka, nikamtandika kwa sababu ni kadogo tu, nikakatandika, basi ndo hivyo akaenda kusema na yojua yeye. Anyway, kwa hiyo sasa huo ndio upande wa kwangu mimi. Safari sasa inazidi kusonga mbele, kumbukeni. Basi ule upande wa wenzetu waliotekwa wapo kule sasa, kwa upande wao walioendelea, wale wa kule nao walianza kuenjoy bwana.